Karibu tena katika kipindi chako bora kabisa ukipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. GraceProductsLTD ni watengenezaji wa vipodozi vya asili ambavyo vipodozi hivi vinatengenezwa kwa mazao ya nyuki, kwa matunda mbalimbali, lakini pia na mafuta ya asili. Unaweza kuvipata katika maduka yote ya vipodozi, kwenye pharmacy, kwenye supermarkets, kwenye maduka ya mangimangi, lakini pia hata duka la jirani yako. Yaani hapo nje tu ulipo ukiona kuna duka basi unaweza kujipatia vipodozi hivi. Kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, ofisi natazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona gorofa ya kwanza pale, utaona bango kubwa ambalo limeandikwa Grace Products. Tunafungua pale ofisi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Lakini pia unaweza kupata katika mitandao ya kijamii. Ukiandika tu Grace Vipodozi utatupata Facebook, utatupata YouTube kwa vipindi mbalimbali ambavyo labda hukuwahi kuviona, basi ukifungua kule utajifunza mengi sana kuhusiana na hivi vipodozi vya asili ambavyo vimetengenezwa na GraceProductsLTD. Lakini kwenye Instagram unaweza kutupata kwa Grace Vipodozi, lakini pia unaweza kutupata kwa official_grace_products. Tupate break fupi.
Tumegundua kitu kwenye maisha yetu ya kila siku. Muda hauna muda na wewe. Mambo yanazidi kuongezeka. Kazi zimekuwa nyingi na majukumu ndo hata usiseme. Huyu mama wa nyumbani aache shughuli zake ili tu kuwahi sokoni? Au huyu kijana akose kufuatilia ligi kali eti kisa anawahi supermarket? Si kupoteza muda huko. By the way, hata wewe hapo ofisini, foleni haitabiriki. Unaweza hata usipate muda wa kupitia sokoni. Kwa nini mnateseka? Gengeni Delivery ipo kwa ajili yenu.
Tumia Zoa Zoa hand sanitizer, Zoa Zoa hand sanitizer kutoka Grace Products. Jiweke salama kwa kunawa mikono na Zoa Zoa hand sanitizer yenye pure aloe vera. Nawa mikono kwa sabuni ya Zoa Zoa, kinga ni bora tena kwa maji kuliko tiba yanayotiririka. Zoa Zoa hand sanitizer inapatikana kote nchi nzima. Jikinge wewe na wengine, tumia Zoa Zoa Sanitizer kutoka Grace Product. Grace Product is a way to go.
Ya, tumerudi tena. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Asante sana Grace Products kuweza kuwa na kutudhamini kipindi hiki. Ninaamini utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati ya kipindi hiki. Grace Products bwana, inapenda kukutana na wadau au mabarozi au mashuhuda ambao wameshatumia vipodozi hivi vya Grace na wameweza kupata matokeo mbalimbali kuhusiana na hizi bidhaa ambazo zinatengenezwa na Grace Products. Leo tumeweza kutembelewa na mgeni, atajitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na ametokea wapi, alafu yatakayojiri atatuelezea ni kwa nini leo ameamua kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Karibu.
Asante sana mama, nashukuru sana. Kwa jina mi naitwa Abel Shaw, ni mkazi wa Tabata, Segerea, na ni mjasiriamali.
Wow.
Yeah, exactly. Yeah. Na nimekuwa nikitumia bidhaa za Grace Products kwa muda sasa, nafikiri unakwenda mwaka wa pili sasa hivi.
Okay. Okay, umekuwa ukitumia bidhaa za Grace Products.
Ndio.
Natamani kufahamu bidhaa hizi ulizifahamuje?
Okay, mara ya kwanza nimesikia kuhusu Grace Product nilikuwa nipo Mbeya.
Na wakati huo nilikuwa siko familia kabisa wala sijawahi kuziona hata, lakini nikasikia mamangu ananiambia kuhusu Zoa Zoa, kuna lotion inaitwa Zoa Zoa, akana anatafuta sana lotion ya Zoa Zoa. Sasa unajua kina mama na mambo ya urembo na nini, ehe.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo mimi nikasikia Zoa Zoa na alikuwa anaiulizia mara kwa mara, akana complain kwamba naipata wapi, naiona tu watu wanasema ni nzuri na nini. Sikuweza kumsaidia chochote. Lakini hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza nimesikia kuhusu Zoa Zoa. Ilikuwa ni kwa mamangu
Kupitia mama yako, ambaye mama yako yeye ni mtumiaji mzuri tu wa hivi vipodozi.
sana.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2016. Yeah, nakumbuka wakati nilikuwa bado nipo chuo kikuu.
2016.
Nilikuwa nimeenda likizo.
Okay.
Kwa hiyo nikasikia mama ameongea kuhusu, lakini sikukaa kufikiria kwamba basi ni kitu gani na nini, lakini nikaa nimeisikia na imekaa kichwani. Lakini nilivyokuja Dar es Salaam sasa huku naendelea na shughuli zangu, kuna kazi ambayo tunafanya na Dr. Caesar. Sasa pale ndo nikawa niko exposed sana na bidhaa za Grace Product. Kwa sababu
Mwaka huo huo 2016.
ilikuwa ni mwaka 2016 mwishoni sasa.
Okay.
Na nakumbuka nikaja nikakama cross na hiyo lotion yenyewe ya Zoa Zoa ambayo mama alikuwa anaiongelea. Nikasema, nikauliza hizi pia zinapatikana? Akaniambia, nikamwambia, ni kuna mama yangu yupo kule kila alikuwa anapata shida, akaniambia zinapatikana. Nikamwelekeza mama yangu kwamba bana, ukienda kwenye maduka ya madawa unaweza ukazipata hizi bidhaa. Na kweli akaenda kwenye duka la madawa pale Sai akazikuta.
Yeah.
Akanitumia, bwana, nimezipata, shukrani sana.
Kwani mwanzo alikuwa ananunua wapi? Au alikuwa anaagiza da?
No, alisema kuna rafiki yake ambaye yeye huyo rafiki yake alinunua ile mafuta ya Mwanjero, kuna sehemu inaitwa Mwanjero pale.
Yeah.
Ehe, akanunua kwenye maduka, nafikiri ni maduka vipodozi yale.
Okay.
Sasa yule rafiki yake akaiongelea vizuri sana hiyo lotion ya nani, kwamba bwana ni lotion nzuri sana inafaa. Kwa mama naye akataka kujaribu, lakini sasa akakitaka kwenda kuitafuta na ikosa. Kwa hiyo nafikiri naye kana yupo bado kwenye mchakato wa kuendelea kuitafuta. Kwa nilivyokuja kumrahisishia kwamba bwana sikia, sio lazima kwenye maduka ya vipodozi, hata maduka madawa ukienda unaweza ukaibahatisha ukaikuta. Na kweli akaenda kwenye duka la madawa akaikuta. Akachukua akaanza kutumia, mpaka dakika hii nafikiri sidhani kama kuna lotion anatumia nyingine, itakuwa ni hiyo hiyo. Maana nakumbuka hata mara mwisho amekuja akaniambia, Beli, hebu ongea na nini basi niondoke hata na vichupa viwili vya lotion.
Za lotion.
Nikaongea na wahusika ndio tukaweza kumpatia lotion akaondoka nazo.
Na uliweza labda kumdodosa mama kabla ya kutumia hivi vipodozi alivyokuwa anatumia hivyo vingine ambavyo sitaki kuvijua ni vipodozi gani.
Ndio.
Hajakuambia labda kuna tofauti gani aliiona baada ya kutumia hivi vipodozi?
Yeah. Tofauti ni kwa sababu akaniambia, alisema kuna vipodozi ambavyo anatumia nafikiri ni hivi vya nje hivi ambavyo sana vyenyewe vina changamoto zake. Yeah. Lakini kuna kitu ambacho nishamsikia amekiongea kuhusu, yeah, naweza kabla changamoto zake.
Utatuambia baadaye changamoto zake. Aha.
Niliwasikia anaongea na rafiki yake kwamba akipaka hii ya nani ya Zoa Zoa lotion, akipaka anakuwa haungui. Yaani jua likiwaka anakuwa hata akitembea kwenye jua inakuwa haimuunguzi ngozi wala haoni kama ngozi inakakamaa. Yeah, hasa kwa ni jambo ambalo nafikiri hata mwenyewe amezidi kuliongelea sana kwamba hizi bwana hata kwenye joto huku da tukija tulikuwa tukipaka malotion yetu yale majasho yanatutoka nini inatuunguza, lakini hii naona iko very friendly, yani nikipaka.
Kwa hiyo alikuwa anatumia lotion kali kidogo.
Yeah, kuna malotion mimi sio mtaalamu sana wa majina yao, lakini kuna malotion yao ambayo
Yeah. Yeah, according to mama, yeye anasema ilikuwa inamuunguza, lakini baada ya kutumia hii lotion ikawa, kwa sababu mimi najuaga kwamba watu wa Mbeya si unajua na baridi ile.
inamunguza, yeah.
Kwa hiyo watu wanatafutaga labda wapake ka lotion fulani hivi ambako kanaweza kakamletea ung'avu fulani, akiamini kwamba labda akiitumia haitaweza kumletea madhara.
Exactly. Yeah. Ndio.
Lakini matokeo yake unajikuta unaungua, si ndio?
Unaungua, exactly, yeah.
Okay.
Kwa amekuwa akiongelea hali kwamba akipaka sasa hivi haimuunguzi, anaweza akatembea nao muda mrefu juani.
Kwa hiyo mama yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri sana. Na yes.
Sawa, turudi kwako sasa. Wewe sijajua kwa sababu umeamua kuja leo katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Ndio.
Ninaamini unayo mengi ambayo leo ya kuelezea watazamaji wa kipindi hiki, kwa sababu
Yeah.
mpaka kuja hapa ukuja kwa bahati mbaya, si ndio? Na umesema kwamba vipodozi hivi ulivijua toka mwaka 2016, lakini ukaja Dar es Salaam ukaweza kukutana na Pastor Caesar akakuelezea vizuri kuhusiana na vipodozi.
Definitely, yeah. Ndio.
Nini kilijiri?
Okay, baada ya kuongea na Pastor Caesar na kuniexpose kwenye hizi products, kwanza kutumia wakati huo, unajua si binadamu tunavyokuwa. Unakutana na kitu then unakiangalia, kizuri kizuri, lakini huanzi kutumia dakika hiyo hiyo.
Yeah, of course.
Kwa nafikiri nilichukua muda kidogo.
Na hasa ukisikia vimetengenezwa na Mtanzania.
Kwa hiyo nikachukua muda kidogo kuanza kuvitumia. Ila nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018.
2018 tulikutana na Dr. Caesar akaniambia, tulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi sasa, tulikuwa huwa tunaongea mambo mengi sana na Dr. Caesar. Nikaa na complain kwamba mimi bwana, mimi nywele zangu zinabadilika rangi.
Zinakuwa brown.
Exactly. Nywele ni coding, nikaa na keep low cut ya nywele kwa sababu zikikua kidogo tu zinabadilika rangi, zinaanza kuwa za na nikaa nimejaribu kuangalia different njia tofauti tofauti, pengine labda kuna minerals ambazo nakosa kwenye mwili ndio maana zinabadilika rangi.
Yeah. Zina change color, yeah.
Si unajua kufanya research, si vijana, kuangalia kitu hiki. Sasa kila siku huwezi ukawa unapaka dawa sijui inaitwa super black sijui hizi, utapaka mpaka lini afu bado una miaka sijui 20 na ngapi, ukifika uzeeni itakuwaje? Dr. Caesar akaniambia bwana, oshea shampoo ya nani hii hapa, hii ya Grace Aloe Vera hii. Tena ilikuwa ni chupa hii size hii, akaniambia hebu tumia hii hapa. Akanipatia ofisini kwake pale. Akaniambia ondoka nayo nenda katumia hii, oshea hii. Nikamwambia tu ni kwa nioshee tu, akaniambia ukishaoga tu na unapokuwa unaoga paka osha na nywele zako, unaweza kupaka mara pili ukipenda sawa, unaweza kupaka mara moja. Akaambia tumie tu hata wiki moja. Afu njoo niambie.
Kwa kila siku ukawa ukioga lazima usafishe na nywele zako. Ulikuwa siku hapo nyuma pia ulikuwa unasafisha kila siku au ulikuwa unasafisha mara moja moja?
Exactly. No, nilikuwa ni kila nikioga
Maana watu wengi hawapendi kusafisha nywele kila siku.
ni kwa sababu shampoo ilikuwa bafuni, nilikuwa ni kila nikioga nilikuwa nasafisha. Nilikuwa ni kila siku. Lakini kama nikiwa naoga kila siku ndo kama nazidi kuzifanya zinakuwa za brown, ndo nazidi kuzingarisha kuwa za brown. Kwa hiyo ikawa inani frustrate sana kwa sababu sasa nikaa nimejaribu kila njia naona haifai. Akaniambia tumia hapa shampoo. Mimi nikachukua. Nikasema ngoja nitajaribu. Sawa. Huwezi amini, sawa. Nilitumia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaacha kupay attention hata kama natumia. Kuna siku tu nakuja kuangalia kwenye kioo nakuta nywele nyeusi.
Wow.
Sijui ilitokea saa ngapi kwamba nywele zibadilika muda gani, lakini na sio kwamba nilikuwa nimezinyoa nywele afu zikaota zingine. No, nywele zile zile ambazo zilikuwa za brown zile. Sawa. Kuja kuangalia, mbona nywele kama zimekuwa nyeusi? Najaribu kuangalia hivi au ni mwanga pengine kwenye kioo nimekaa vibaya, nikatoka kuangalia nje. Namuuliza rafiki yangu wa nywele zilikuwa, ananiambia mbona nywele nyeusi tu. Then nikaenda bafuni nikakiangalia kishampoo nikakuta kimebakia kama nusu hivi. Nikasema usibwana usiniambie ndio ishaanza kufanya kazi mapema kiasi hiki hata wiki haijaisha. Nikasema ni sawa, kwa hiyo nikaendelea kutumia. Huwezi amini, sawa. Nilikuwa na tatizo lingine la mba. Sawa, kulikuwa unakuta ukikuta kidogo tunashangaa kama kuna mba wanatoka hivi. Ilikuwa ni tatizo kubwa.
Kwa hiyo ulikuwa ukijikuna, I mean, wanatoka mpaka kwenye nywele. Unaona vitu kama
Yeah, unaona kabisa kama unaona kama kuna nywele, una nywele fupi, si ndio? Ukikuna hivi, ukitoa hivi unakuta kabisa kuna viumba kama vimenani hivi.
vumbi.
Ina frustrate vibaya mno. Unapaka sijui mafuta haya, unapaka mafuta haya, lakini unakuta bado mba wanakuwa wapo, unaona.
Ziko pale pale.
Lakini huwezi amini mimi ninavyokuambia mpaka leo hii mimi mba siwajui.
Wacha.
Sijawahi
Kwa hiyo unatumia hii shampoo toka mwaka 2016 mpaka leo.
toka 2018, 2018 mpaka leo hii na naendelea kuitumia.
2018, okay. Sawa.
Juzi tu nimepata nyingine lita 1. Umeona? It's the best. Yaani katika mimi niseme shampoo ambayo inafaa nafikiri kwa wote mpaka kwa jinsia zote, wa kike na wa kiume. This is the best. Kwa sababu kitu imefanya kwenye nywele zangu, na actually mwenyewe nikamrecommend rafiki yangu mwingine, nikamwambia nasikia, kwa sababu alikuwa na tatizo kama la kwangu leo. Anaitwa Mpepo, tunamtaga Mpepo. Nikamwambia bwana, hebu naye huwa unatumia hii shampoo. Naye akatumia, naye ananiambia kitu hicho, ananiambia mwanangu mimi sijapaka sijui Super Black sijui sasa hivi nina miezi. Anambia na tumia ile shampoo tunaogea na nani inasafisha nywele. Yaani yenyewe inafanya nywele zinakuwa nyeusi. Na haijalishi kama nywele zako ziko za brown sijui inazibadilisha zenyewe.
Umemsikia hapa Abeli anasema shampoo hii ya Grace ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner imeweza kubadilisha nywele zake, zilikuwa zinakuwa za brown, lakini baada ya kuwa anatumia shampoo hii nywele zake zimekuwa nyeusi na mba zimeondoka ambazo zilimsumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo na yeye shampoo hii anaita is the best, the best, the best. Kama alivyosema Dr. Kumbuka, naye aliongelea kuhusu sabuni ya Zoazoa, akasema na yeye sabuni kwake ni the best, the best, the best.
The best.
Na hatimaye kweli mwaka huu Grace Products imekuwa the best katika utengenezaji wa vipodozi Tanzania.
Yeah.
Tupate break fupi.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii?
Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa GraceProductsLTD. Bado tuko na Aberi. Aberi.
Yes. Okay, sasa kitu kingine ambacho ni miracle product kutoka Grace Product, nafikiri ni hii sabuni. Hii inaitwa Zoazoa Manjano.
Okay.
Yeah. Ngoja nikupe scenario moja ambayo ishatokea kwa nini mimi nasema Zoazoa Manjano ni miracle soap kutoka Grace Product. Mwaka huu kuna sherehe ambayo nilikuwa nimealikwa. Nimeenda kwenye sherehe, tume have fun kwenye sherehe, tuka tumekula vyakula mbalimbali. Kuamka asubuhi nimeanza kutoka vipele usoni. From nowhere tu.
Kuna kitu ulikula kikakuzuia?
Vitu, si kwenye sherehe zetu unajua vitu vingi, nimekula vitu vingi. Vianza utani tu vipele huku chini. Kufika kesho kutwa yake asubuhi, mwili mzima, usoni, mgongoni huku, mikononi, vipele kama tetekuwanga vingi kweli yani.
Au ulikuwa tetekuwanga, unasema ulikula chakula bwana.
Ah, hapana. Tetekuwanga nishaikuwa tetekuwanga, kwa hiyo nafikiri nilikuwa na chanjo ya tetekuwanga ishapita.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikaenda hospitali kwa sababu yani ilikuwa inaifanya mwili unakuwa uncomfortable, uso unakauka, yani afu vinajaa maji vinapasuka. Kwa hiyo ikawa vile uncomfortable, nikaenda hospitali nikamuuliza daktari, bana, hebu nicheki, akapima akaniambia bana, ni damu imechafuka, kuna infection uliyopata, damu imechafuka. Kwa hiyo akanipa antibiotics ya kutumia, which was fine. Sasa changamoto inakuja wapi? Unapotumia zile dawa, vile vipele vinavimba, vinatoa maji, vinapasuka. Kinabakia kidonda, kinaacha kovu. Kama kawaida yangu nikampigia simu Dr. Caesar. Sawa, nikawa bwana, tena kulikuwa na kazi ambayo itabidi tufanye wote, kwa hiyo nikaa nimedelay. Ndio akaniambia vipi mbona hujaja? Nikamwambia sasa naogopa natoka nje nimekuwa kama nimevaa combat ya jeshi usoni.
Ngozi yangu imeharibika.
Imeharibika yani ilikuwa na mabaka mabaka vyeusi vingi, vidoti doti, yani nimekuwa ruined kabisa usoni.
Yeah.
Akaambia shida nini? Nikamwambia bwana nina tatizo hili, nikamtumia picha. Akaniambia sasa, bwana pole sana. Akaniambia ila sasa nikwambie kitu kama ni issue hivyo nani hivyo au makovu tumia sabuni fulani. Kama kawaida yake akanirecommend. Mimi sikutaka kupoteza muda this time.
Wakati huo ulikuwa hujawahi kutumia kabisa sabuni ya Zoazoa zaidi ya wakati huo ukiwa unatumia shampoo.
Ehe, hapo nilikuwa natumia shampoo pamoja na nini lotion ile ya Zoazoa. Hapo na nilikuwa natumia occasion.
Okay.
Mimi sipakagi sana lotion, lakini huwa natumia, nikipaka lotion napaka ya nani ya Zoazoa. Kwa hiyo natumia sabuni hiyo inaweza ikasaidia. Nikaenda kama kawaida kwenye pharmacy nikakuta sabuni ya Zoazoa, nikaja nayo nikaogea siku ya kwanza. Siku ya pili sikuogea. Nilichofanya nikaamka nikapaka tu usoni ile sabuni, afu nikaendelea kuzunguka nayo huko kuona mapovu yanakaukia usoni. Kwa sababu yani ilikuwa inanikera sana.
Kwa hiyo ulikuwa daktari wako mwenyewe wa kugandisha povu, lakini sio kwamba uliambiwa ugandishe.
Wa kugandisha. Sikwambia, niliamua tu nimenye nigandishe.
Uliamua tu mwenyewe. Okay. Aha.
Kwa hiyo nikaa natembea, nikatembea karibu almost kama masaa hivi nyumbani kwa sababu sikutoka.
Yeah.
Nikaa nayo. Ta ta ta, nimekaa nayo, nikaja nikaosha. Siku ya tatu sikufanya hicho kitu. Ninavyokuambia nilifanya siku hizi,
Mbili.
siku ya tatu sikufanya. Ya nne nikijiangalia kwenye kioo hivi na nilikuwa naona kabisa vinaanza kupungua, vinatoka huku juu. Vidoti doti vya vyeusi vinatoka. Mwisho wa siku kama unavyoniona kuna kidoto nakiona usoni.
Hata kimoja.
Si nipo clear kabisa.
Ilikuchukua muda gani?
Nafikiri kama wiki hivi.
Basi.
Basi mwili mzima mgongoni huku nilikuwa nikivua shati nikigeuka hivi marafiki zangu wanashangaa, oh mwanangu hii noma hii. Kila mtu anasema ni tetekuwanga.
Acha utani.
Hasa mbaya ilikuwa sio vile vipele, mbaya ilikuwa ni yale makovu. Zile alama nyeusi zilikuwa zinatisha. Nikatumia tu mpaka na nini.
Mambo ya lotion hayo.
Kuisha. Kuisha mama kama si hii sabuni ya Zoazoa manjano, miracle product kutoka Grace Product. Guys, hii hapa.
Jamani, hiyo ni shuhuda kutoka kwa Abeli. Abeli anakuambia alikula chakula, lakini kile chakula alichokuwa amekula kwenye sherehe ni kama kilimletea reaction. Kwa hiyo akatoka vipele ambavyo havisomeki kama vina maji maji, lakini yeye akatumia utundu wake na utaalamu wake yeye, sio mimi nimesema, yeye kasema kwamba akachukua hiyo sabuni akawa anaogea, lakini akawa anapaka povu, anazunguka nalo ndani, mwisho wa siku unalitoa, si ndio? Na akawa anapaka lotion na imemchukua wiki moja tu, lile tatizo limeisha. Bidhaa hizi ndugu zangu ni bidhaa za asili kabisa, zimetengenezwa kiasili, ni special kwa ajili ya kuilinda ngozi yako. Licha ya kuilinda tu, lakini pia vinasaidia ngozi yako isiweze kupatwa na maambukizi nyemelezi ya ngozi kama yalivyomnyemelea Abeli. Ametumia vipodozi, hana doa hata moja, hata ukimwangalia hapo, lakini ukiangalia na hizi picha zake zinazopita hapo alivyokuwa, lakini ndani ya wiki kijana amerudi vizuri. Neno lako la mwisho?
Okay. Kitu ambacho nataka ni chip in cha haraka haraka. Hii kuna kitu ambacho ni cha ajabu sana kuhusu hii shampoo. Nafikiri unaweza kanielezea ni kwa nini. Shampoo zingine ukiogea, yale maji yanavyotiririka chini yale. Sawa? Unaweza ukatest yale maji yanakuwa kama yana kama chumvi chumvi fulani hivi. Sijui ni nini, lakini huwa unaweza ukatest hicho kitu. Lakini hii hapo ile povu lake linaposhuka chini yale maji hamna. Yaani hata ukitest hamna ladha yote ya chumvi chumvi. Yaani hamna sijui ni kitu gani, lakini nafikiri tu ni kitu cha ambacho ni cha ajabu kwa sababu shampoo nyingi sana zina hicho kitu, lakini hiyo haina. Sasa sielewi ni ndo jinsi ilivyo kwamba utaalamu wake ulivyotengenezwa hicho kitu hakipo au
Sasa nataka kujua siri, unataka niuze kampuni? Ndio maana umeambiwa vitu vya asili. Kitu cha asili kinajulikana kwa jinsi ya asili.
vitu vya asili.
Unajua kitu chochote cha asili ukikitengeneza cha asili na cha kemikali lazima kuwe kuna tofauti. Kwa hiyo tofauti uliyoiona iko hivyo, lakini sitaielezea hapa.
Ndio. Au ndo secret.
Ila amini kwamba shampoo hii ukiitumia, na ndio maana umeona imekuwa rahisi sana kwako kuondoa mba.
Ndio.
Kama hivyo wanavyosema nywele zako zilikuwa hata ukizi. Si unajua kitu kikiwa na chumvi chumvi sana, hata ukiogea maji yakiwa yana chumvi, si unaonaga mwili unavyopauka, lakini hata ukiogea hii hakuna chochote.
Unapauka sana.
Ila pia hata hiyo sabuni, hata uogee maji yenye chumvi vipi, huwezi kujua kama una yale maji unaogea ni ya chumvi. Kwa hiyo mimi nakushauri pia sabuni ya Zoazoa ni kiboko kwa maji ya chumvi. Yaani hutapata shida jinsi ya kulitafuta lile povu, kwa sababu sabuni hii nayo imetengenezwa kitaalam zaidi, na ndio maana vipodozi mpaka vimepata tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa. Usifikiri ni vitu vya mchezo, ni vitu vya kweli.
Ya, ni kazi kubwa sana.
Nilifanya kazi, nilitumia akili kubwa na bila kulala usiku na mchana, kwa sababu ya kuhakikisha wewe wakati wote unakuwa salama na ngozi yako pamoja na nywele yako.
Kabla tujamaliza nimekumbuka kitu kimoja kuhusu dawa ya meno. Mimi nataka niwaambie wapenzi wa watazamaji na Watanzania kwa wanaosikiliza. Kama hii dawa inatibu vitu vingi sana kwenye watu matatizo ya meno, sijui ganzi kwenye fizi, si ndio? Fizi kutoka damu, vitu kama yote ina
Yaani nikisema kila kitu kwenye meno, hiyo dawa inahusika.
kwenye meno. Sasa mimi nataka tu niongelee kitu ambacho hii dawa imenifanyia. Na naposema imenifanyia ni kwamba imenifanyia juzi, sio hata mbali, juzi. Sawa, mimi nina matatizo sana ya meno. Meno yangu kulikuwa na jino ambalo lilikuwa limepasuka, likabakia nusu. Nikatumia hii dawa. Kila mtu akaniambia bwana nenda kang'oe hilo jino au kalizibe, limekaa vibaya sana. Mimi muoga sana kung'oa meno. Nikasema hilo ngoja nitumie tu hii dawa. Nimepigia hii dawa siku ngapi? Siku mbili. Sasa hivi nang'ata meno, naweza nikakung'ata hata na jino la huko. Hakuna maumivu wala nini. Kwa kitu ambacho nataka niwaelezee Watanzania kwamba hii dawa kwa watu ambao wana matatizo ya meno kutoboka na matatizo mengine, lakini specific watu meno kutoboka, tumieni dawa. Yale maumivu ya meno, sijui wadudu wameingia kwenye jino lilotoboka, ukipigia hii dawa siku 3 4, yale maumivu unayasikia kwenye redio. Yaani hicho ni kitu ambacho ni kipo, wala hata akitakiwi kifichike na wala sio cha uongo. Mimi nafikiri kama nimemaliza, ndo hayo tu.